Karibu Tuzo Online.
Kila mtu anajisikia proud kwenda kuiangalia timu ugenini. Hii ndio tunaanza kwenye raundi ya kwanza brother, tutaingia hatua ya makundi. Utaishuhudia Yanga ambayo tutaenda kujaza viwanja vya National Ahli, tutaenda kujaza viwanja vingine vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaenda.
Ndugu yangu, Simba hawawagusi msimu huu kwenye vile vilabu ambavyo vinafuatiliwa sana kwenye Instagram namba 1, lakini tumeona takwimu ambazo zimetolewa usiku huu, Ally Kamwe ameziposti ile shirikisho la historia na takwimu la mpira wa miguu namba 3, mnyama haonekani. Godi, nini hii tuseme?
Ni lazima kwa sababu klabu ambayo inafuatiliwa ndio inayofanya vizuri zaidi. Kilichobaki ni kitu kimoja tu kwa wananchi. Namba inayosoma kwenye Instagram yetu ya 2 millions bado haitoshi. Kama kweli tunafuatiliwa zaidi, basi tujitahidi kwenda kuongeza followers pale. Ina maana wananchi labda hawajaelewa namna ya kufollow page rasmi ya klabu yao. Kwa hiyo twende pale tukafollow page yetu, tuongeze idadi ya namba, tufike kwenye milioni 5 mpaka 6. Ile ndo ambayo mimi itanifurahisha zaidi. Hii ya mwezi mwezi mimi kwangu bado haijakaa sawa sawa kwenye moyo wangu. Nadhani ili moyo wangu ukae sawa sawa, nifurahi vizuri, nione namba ya followers ambayo imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kupush kwa sasa wananchi, twende tukafollow page zetu ili tuongezeke, tuwe idadi ya watu ambao wameifollow klabu yetu kwa wingi, iwe ni Yanga ndo klabu ya kwanza yenye followers wengi. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo kwenye kufuatiliwa kwa mwezi, kwa sababu upande wa digital platform za Young Africans tunafanya vizuri sana kwa sasa, kuanzia story ambazo zinatengenezwa ni lazima ufuatilie. Huwezi kuamka asubuhi bila kuingia kwenye page ya Young Africans, aidha iwe Instagram au iwe kwenye application ya Yanga, yani ni lazima ili kuipata ile taarifa kamili. Kwa hiyo kilichobaki sasa, badala kwenda tu kufuatilia, hebu tuende tukafollow, tuweke tu kile kidoti cha followers pale, tuendelee na maisha mazuri.
Na vile viwango ambavyo vimetoka usiku vipi? Simba kama waamini hivi, huyu Yanga ashike nafasi ya 3 afu wao wapo kwenye top 10.
Bado hawajasema mpaka waseme. Yaani ile bado hawajasema mpaka waseme. Tukimaliza msimu namba 2 nyuma ya National Ahli, msimu tukiumaliza kwenye Champions League ya Afrika nyuma ya National Ahli tuko Young Africans. Pale hawaamini macho yao. Kijimbo walikitunga chenyewe sasa hizi kinaanza kuwa hukumu. Kile cha hawaamini macho yao, na hawaamini macho yao kweli. Mpaka msimu ukitakamatika hapa ukimalizika, National Ahli wa kwanza, wa pili Young Africans.
Vipi sasa huyu mnyama Simba kule Zambia anatoboa kweli Godi?
Pangu mimi atoboi. Hii tuiweke vizuri kabisa. Udugu upo, ujirani upo, na umeona klabu hizi zimekubaliana kwamba kuwe kuna umoja wa mechi za kimataifa. Lakini nadhani tutapigana tough sana nyumbani. Lakini kule ugenini hapana.
Kwa nini kama mbona umeanza kumkataa mnyama mapema Godi?
Sijamkataa ndugu yangu. Squad alionayo nikimwangalia Power Dynamo ugenini, amnyama atoboi. Mpaka half time tutambiana vizuri kwa sababu kuna Azam Max, tutakuwa tunaangalia kwenye Azam Max tukiwa pale Kigali. Lakini mimi naamini Young Africans ndio ambaye ataenda kuliwakilisha vyema taifa hili.